Bado tupo tunaendelea na msafara wetu wa kuweza kuletea habari mbalimbali kutoka hili shamba la Motors au maarufu Madiba au Soweto. Ya shamba hili bado tupo ndani na hapa tumekutana na mzee wetu anapata chakula. Amesema chakula wala si tatizo, yeye kwa haogopi kamera, ashutiwe hivyo hivyo na sahani yake. Hebu tumsikilize ana yapi ya kuambia wananchi.
La kuongea sina zaidi ya kuona kwamba ili eneo ni la wananchi. Ili eneo kama sijui enzi zao sijajua, sijui huyu Mhindi alipewa sijui miaka gani, lakini ninavyojua mimi nimekuja hapa sijui miaka karibu 90 na nje. Watoto nimewapata hapa, wajukuu nimewapata hapa, na huyo mtu alikuwa anafuga tu poli, na hapa watu walikuwa wanaumia. Wazee kama sisi tulijiamini tukasema basi tukae poli kama hili tuwalinde wananchi wenzetu. Leo wamwamua wananchi karibu 300 wamejiunga na sisi. Sisi ni jambo la maana kuona kwamba ili eneo lilikuwa poli, huyo Mhindi kwanza tumuelewe. Ili eneo ni la kwetu sisi wananchi wa Tanzania. Kuna Watanzania watu hawana hata sehemu ya kukaa. Mhindi haya eneo haweki hapa eneo. Mimi sitaongea lolote zaidi ya kuona kwamba eneo hili ni la kwetu sisi wananchi wa Tanzania, sio Mhindi. Sasa kama mtu ataongea lingine basi aongee huko, sisi hatuelewi. Hili eneo mimi wajukuu zangu nimepata hapa, wanangu wamekulia hapa, ndio nakula mpuka na utaona.
Unatoa ngapi?
Mimi ni watoto 8 hapa, wajukuu karibu 7.
Umwaza ndani ya shamba hili hapa.
Hapa hapa nakwambia nakula wali hapa, tunapotuona wengine wapo sema tu, wengine waenda shule, wengine wakushakuwa wakubwa hapa. Mimi sina la kuongea. Waambie wao sasa wakupe jibu, sijui mimi sielewi. Hapa mimi kwangu ile eneo la kwetu sisi.